Je, umewahi kuhisi kwamba kadiri unavyoomba ndivyo mateso yako yanavyozidi kuwa mazito? Je, inaonekana kama maombi ambayo yanapaswa kuleta amani, wakati mwingine huongeza tu mapambano na changamoto katika maisha yako? Ikiwa hii imetokea kwako, ujue kwamba kuna sababu ya kina nyuma ya uzoefu huu ambayo wengi hukabiliana nayo, lakini wachache wanaelewa. Katika video hii, tutafichua sababu halisi kwa nini wale wanaosali sana wanaonekana kuvutia mateso zaidi na jinsi ya kubadilisha ukweli huu kuwa nguvu na ukuzi. Kaa nami hadi mwisho, kwa sababu ujumbe huu unaweza kubadilisha jinsi unavyoomba na kuishi imani yako. Usisahau kusubscribe channel na kuwasha kengele ili upokee maudhui ambayo yanaimarisha roho yako na kufanya upya tumaini lako katika nyakati ngumu zaidi. Wale wanaomba sana wanaonekana kuvutia mateso tu. Wanaelewa kwa nini? Je, umewahi kuwa na hisia hiyo ya ajabu kwamba kadiri unavyojitoa kwenye maombi, ndivyo mzigo wako unavyoonekana kuwa mzito zaidi? Je, umewahi kuhisi kana kwamba kila wakati unapopiga magoti ukitafuta uwepo wa Mungu, pambano jipya linapotokea, changamoto mpya hutokea, au mateso ya ziada yanapoingia maishani mwako? Ikiwa ndivyo, fahamu kwamba hauko peke yako. Wengi ambao wana maisha ya maombi makali na ya kweli hukabiliana na hili haswa. Inaonekana kwamba kuomba sana huleta mateso zaidi, na huu ni ukweli mkali ambao watu wachache huzungumzia waziwazi. Lakini nyuma ya ukweli huu kuna maelezo ya kina, ya kiroho na ya vitendo ambayo yanaweza kubadilisha mtazamo wako juu ya maombi, maumivu na ukuaji. Ili kuelewa kitendawili hiki, tunahitaji kuanza na maana ya kweli ya sala na maana ya kuomba sana. Kuomba sio tu kurudia maneno au kumwomba Mungu mambo. Kuomba ni kujifungua mwenyewe, kujiweka wazi katika udhaifu wako wa ndani kabisa, kuunganishwa kikweli na Muumba. Unapoomba kwa bidii, unamwambia Mungu, ninakutumaini wewe hata wakati kila kitu ni kigumu. Ninasalimisha maisha yangu pamoja na hofu zangu zote, maumivu na matumaini. Kujisalimisha huku ni kitendo cha ujasiri, lakini pia hufungua nafasi kwa mambo ya kina ndani yako na karibu nawe kufunuliwa na kubadilishwa. Na mabadiliko haya karibu kila wakati sio rahisi. Wale wanaomba sana wako katika harakati za kiroho kila wakati. Uko kwenye safari ya ukuaji ambapo faraja huleta changamoto, amani inayoonekana inatoa nafasi kwa vita vya ndani. Vita hivi vinaweza kujidhihirisha kwa njia nyingi: hisia za upweke, mashaka, vishawishi, mateso yasiyotarajiwa, mikazo ya kihisia na hata ugonjwa. Kwa nini? Kwa sababu maombi ya kweli husonga roho, moyo na sio ulimwengu wa kiroho tu. Inaleta juu ya kile kilichofichwa, kile kinachohitaji kuponywa, kinachohitaji kuvunjika ili kitu kipya kizaliwe. Ni muhimu kuelewa kwamba kuomba sana haimaanishi kwamba Mungu anakuadhibu au kwamba unafanya jambo baya. Kinyume chake, ni kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani yako, kwa sababu anakuona kama mtu wa pekee, mtu aliyeitwa kwa kitu kikubwa zaidi, kwamba mapambano hutokea. Fikiria kuwa wewe ni kito mbaya kilichojaa uwezo. Ili kuwa vito vilivyosafishwa, lazima upitie mchakato wa kung'arisha na moto. Utaratibu huu unaweza kuwa chungu, lakini ni muhimu. Maombi ni kama mng'arisha, inakutayarisha kuangaza hata zaidi, lakini kufanya hivyo lazima upitie usumbufu wa moto. Kipengele kingine cha msingi ni vita vya kiroho vinavyofanyika bila kuonekana unapumba. Unapoungana na Mungu, pia unachukua msimamo dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya kila kitu kinachotaka kukuzuia kukua, kufanikiwa na kutimiza kusudi lako. Mapambano haya ya kiroho yanaweza kuwa makali na yasiyokoma. Adui hataki usonge mbele kwa sababu anajua unapokuwa kiroho, unaanza kuwa na ushawishi chanya katika ulimwengu unaokuzunguka. Kwa hivyo, kadiri unavyoomba, ndivyo adui anavyokuona wewe kama tishio na kuzidisha mashambulizi yake. Mashambulizi haya yanaweza kuja kwa aina nyingi. Nyakati nyingine yanaonekana kuwa matatizo ya kawaida, migogoro kazini, mzozo wa kifedha, ugonjwa, hasara. Nyakati nyingine huja kama majaribu, Mashaka, hisia za kuachwa. Ni kana kwamba kwa kuomba unafungua mlango wa pambano la kiroho, na hii inaweza kuwa ya kutisha, haswa wakati kila kitu kinatokea mara moja. Lakini fahamu kwamba shinikizo hili halikusudiwi kukuangamiza, inakusudiwa kukujaribu na kukutia nguvu. Sala pia huleta ufahamu mkubwa wa maisha ya mtu mwenyewe na dosari zake. Wale wanaomba sana huanza kuona sio tu ulimwengu unaowazunguka, lakini pia kile kilicho ndani yao, udhaifu wao, dhambi zao, makosa yao. Kujitambua huku kunaweza kuwa ngumu kushughulika nako kwa sababu kunafichua kile ambacho mara nyingi tunajaribu kujificha hata kutoka kwetu. Lakini ufunuo huu ni muhimu kwa ukuaji wa kweli. Ni wale tu wanaotambua mapungufu yao wanaweza kuomba msaada wa kweli na kubadilika kweli. Kwa hiyo, mateso yanayoambatana na maombi makali pia ni matokeo ya tathmini hii ya uchungu lakini yenye ukombozi. Zaidi ya hayo, maombi ya kina yanaweza kuongeza hisia za kiroho. Unaanza kuona maelezo ambayo hapo awali hayakuzingatiwa: ushawishi mbaya, mashambulizi ya hila, fursa za kutenda kwa imani na upendo. Usikivu huu unaweza kuchosha unapofahamu ugumu wa vita vya kiroho vinavyotokea karibu nawe, lakini pia ni ishara ya kukua unapofanyika kwa chombo kinachoendana zaidi na mapenzi ya Mungu. Mifano mingi ya kibiblia inasisitiza ukweli huu. Mtume Paulo, ambaye alisali bila kukoma na alikuwa na uhusiano wa kina pamoja na Mungu, alikabili uchungu na mnyanyaso ambao ulionekana kuwa usiovumilika. Yeye mwenyewe alizungumza juu ya mwiba katika mwili, pambano ambalo aliomba liondolewe, lakini ambalo lilibaki kumfundisha unyenyekevu na kutegemea neema ya kimungu. Hadithi hii inaonyesha kwamba sala haiondoi mateso, lakini inatoa nguvu ya kustahimili na kujifunza kutoka kwayo. Mfano mwingine ni Yesu Kristo, ambaye aliomba sana, hasa pale Gethsemane, kabla ya kukamatwa na kusulubiwa. Alijua mateso yangekuja, lakini alichagua kuomba ili kuimarisha roho yake na kutimiza utume wake. Hii inaonyesha kwamba maombi mara nyingi ni maandalizi ya kukabiliana na maumivu kwa ujasiri na kusudi. Kwa wale wanaomba sana, hisia ya kutengwa inaweza kuwa halisi. Inaonekana wachache wanaelewa kina cha mapambano yako, ambayo watu wanatarajia kuwa daima kuwa na nguvu, daima kujiamini. Hii inaweza kuzalisha aibu, hofu ya kuonyesha mazingira magumu, hata kishawishi cha kukata tamaa. Lakini ni katika nyakati hizi haswa ambapo sala inapaswa kuwa kimbilio, mahali pa kukutana na chanzo cha kweli cha nguvu na upendo. Unapojisikia peke yako, kumbuka kwamba Mungu yuko pamoja nawe, akitegemeza kila hatua. Zaidi ya hayo, mateso yanayoambatana na maombi ni mwaliko wa kuamini kwa undani zaidi. Inakuita kusalimisha udhibiti, kukubali kwamba sio kila kitu kinategemea wewe, kujifunza kupumzika katika utoaji wa kimungu. Kujisalimisha huku huleta amani ambayo ulimwengu hauwezi kutoa, usalama unaokabili dhoruba. Pia ni muhimu kuelewa kwamba maombi ambayo huleta mateso ni maombi ambayo huchochea utu wako wa ndani. Inachochea mabadiliko, inafungua njia, inaharibu tabia za zamani na inaunda nafasi ya kufanya upya. Mabadiliko ya kweli yanaumiza kwa sababu yanahitaji kuacha mambo yanayojulikana, hata kama yana madhara. Kwa hivyo, ikiwa unahisi maombi yako yakileta changamoto zaidi, ona hii kama ishara kwamba kitu kinatokea, unapitia mabadiliko. Jambo lingine muhimu ni kwamba maombi ya kudumu yanajenga uhusiano wa moja kwa moja na kusudi la Mungu kwa maisha yako. Unapoomba kwa dhati, unapatanisha mapenzi yako na mapenzi ya Mungu. Mpangilio huu huleta uwazi, mwelekeo, lakini pia uwajibikaji. Unaanza kutambua kwamba maisha yako yana wito, utume, na hii inaweza kuleta changamoto za nje na za ndani, kwani huishi tena kwa ajili yako mwenyewe, bali kwa kusudi kubwa zaidi. Kwa hiyo usishtushwe na mateso yanayoonekana kuongezeka unapoomba sana. Ni sehemu ya mchakato, sio ishara ya kushindwa, lakini ya maendeleo. Unatayarishwa kwa jambo kubwa, na Mungu anafanya kazi ndani yako hata usipona.
Maombi si ahadi ya maisha yasiyo na maumivu, lakini ni chanzo kinachokutegemeza katikati yake. Ikiwa unapitia haya, usikate tamaa. Endelea kuomba, endelea kutafuta, endelea kujisalimisha. Kila chozi, kila kilio, kila dakika ya kujisalimisha ni mbegu ambayo Mungu anaipanda kwa mavuno yajayo. Na mavuno hayo yatakuwa ya ushindi, uhuru na mabadiliko. Hauko peke yako kwenye safari hii. Mamilioni ya watu wamepitia haya na kutoka kwa nguvu upande mwingine. Na unaweza pia. Maombi ya kweli ni nguvu inayokufanya uendelee hata wakati kila kitu kinaonekana kuharibika. Kwa hivyo kubali ukweli huu mgumu lakini unaoweka huru. Elewa kwamba kuomba sana kunaweza kuleta mateso, si kwa sababu Mungu anataka kukuadhibu, bali kwa sababu anakutengeneza kuwa mtu mwenye nguvu zaidi, mwenye hekima, mwenye uwezo zaidi wa kutimiza hatima yako. Safari ya maombi makali ni njia ya ukuaji, mapambano na ushindi, na unaitwa kuitembea kwa imani, ujasiri na matumaini. Ikiwa video hii ilizungumza nawe, usihifadhi kwako. Jiunge na kituo na uwashe kengele ili usikose maneno yoyote ambayo yanaimarisha imani yako na kubadilisha maisha yako. Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Ni changamoto gani kubwa zaidi katika safari yako ya maombi? Shiriki katika maoni ili tuweze kusaidiana na kukua pamoja katika imani. Kumbuka, hauko peke yako, tuko kwenye safari hii pamoja kuelekea ushindi.